Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 17, ni nataka mstari wake wa 10. Wafalme wa Kwanza 17 na mstari wake wa 10. Biblia ya Kiswahili iko hapa, yeyote ambaye amepata naye tusome pamoja ili uelewe kile ninachosoma. Kusoma na mhubiri ni kuelewa kile mhubiri anachosoma, itakusaidia. Tusome katika jina la Yesu. Kenda inasema, ondoka uende Sarepta, mji wa Sidon, ukae huko. Tazama, namwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Tazama, akaondoka Sarepta, hata alipofika langoni pa mji Mungu, kumbe mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee kuni, maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba nipate na mkate kidogo. Naye akasema, kama Bwana Mungu aishivyo, sina mkate wala konzi ya unga wala pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami naokota kuni mbili, niingie nijipakie nafsi yangu na mwanangu, tule na tufe. Eliya akamwambia, usiogope, nenda ukafanya ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo niletee, kisha ujifanyie nafsi yako na wanao. Amen. Mungu atubariki. Somo ni nzuri, nasema akitaka kutuepusha na mabaya ya kesho. Ndio somo ya saizi. Akitaka kutuepusha na mabaya ya kesho, kuna vitu hutulazimisha kufanya. Sisi tunajua leo, lakini hatujui itakuwaje kesho. Wengine saizi ni wazima, wengine saizi biashara vinatokea, wengine saizi watoto mnao, afya labda ni nzuri. Lakini mwandishi wa Mithali anasema usijisifu kwa ajili ya kesho. Kesho ni Mungu anajua peke yake. Tumewaona watu ambao waliamka vizuri sana, wakapanga maisha yao vizuri, ikatokea kesho anaamka aliparalize. Tunaona watu ambao walikuwa na familia zao na wakaplan mazuri kwa ajili ya familia, ghafla tukaambiwa baba amekufa, waliungulia ndani ya nyumba. Ndio maana ukimwona mtu ni kilema usimcheke, labda hakuzaliwa hivyo. Nani anajua kesho yako itakuwa namna gani? Kitu kikubwa Mungu alichoficha mwanadamu ni kujua kesho. Na anasema mtumishi wa Mungu Yakobo, usiseme hivi na hivi, nitaenda huku nitafanya hiki. No, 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 usiseme hivyo kwa ajili ya kesho. Sema kama Mungu akipenda nitafanya hivi. Hakuna kitu kina nishangaza katika maisha kuliko mwanadamu kuondolewa pumzi, kama mwanadamu kuondolewa uzima. Na mnasema tulikuwa naye, tulicheka naye, sasa hivi ni marehemu. Ni kitu ambacho mtu hakufikiria, lakini kinatokea. Kesho ni fumbo. Wengine sasa hivi unawaona hana chochote kabisa kanisani, maskini, lakini Mungu anajua kesho. Na leo usiku ndipo natafakari kwa ajili ya ibada ya asubuhi. Nasema Bwana unijulishe nione itakuwaje kesho. Sitaki kumtumikia Mungu alafu nimalize vibaya kesho. Sitaki nimtumikie Mungu alafu nipigie dhambi kifua. Sitaki nimtumikie Mungu alafu niambiwe ondokeni maana sikujua. Maana katika maisha ya kiroho ni mikoshi uanzie kanisani uishie munganda. Ni mikoshi uanzie kanisani ushikutane mubara unakuwa mlevi wa juu zaidi. Hii yote inakaa katika fumbo za kesho. Na ndio maana hatuna budi, hatuna maana ya kuhukumu fulani wala fulani.
Kwa sababu kesho ina uhatari wa kipekee. Nimeona mtu mmoja alikuwa tajiri, kufika nyumbani kwake hautakaa kukiti, anakuambia msiache machawa kukiti. Unatosha viatu mpaka anakuambia na shoksi utoshi. Na watoto wake walijiona wako juu kushinda kila mtu kwa sababu walikuwa na fedha. Lakini ghafla alianguka, fedha ikaisha. Mume akafa, mke akafa, wale watoto saizi wanaomba barabarani. Kuna mmoja amefika paka ofisini kuniangalia kuomba pesa, nikamwangalia, nikamkumbuka, alafu akanikumbusha maisha yangu, nikamwambia anaishi wapi, anasema analala barabarani. Ni vitu vinaweza vikatokea. Mume aliyekutafuta kwa nguvu sana anaanza kuona kama likayabo yenye haina chumvi. Na kila mara mabaya ikitaka kutokea kesho, jambo la kwanza Mungu anafanya ndani yako, anakuongezea kiu ya kuomba. Unaposikia ndani yako mna kiu ya kuomba, ingia kuomba. Yaani ukisikia kuna kuja nguvu zinakwambia ingia kwenye maombi, usisite. Bwana akiona kuna hasara itatokea, anakupa hamu ya kuomba. Na unajikuta unaanza omba, unaanza omba. Ndio maana Yesu mbele aende Goligota alisikia kama kuna mzigo ndani yake wa maombi. Na Biblia inasema aliomba na jasho ikatoka kama toni za damu. Mitume wengine walikaa kimya, lakini yeye alijua kuna shida. Manake ukiona Mungu anakuambia hii juma ndani ya moyo wako, ndani ya fikra zako, anza mafungo na maombi, usishindwe kuomba, manake kuna shida itatokea. Usiombe wakati shida tu imefika, lakini anza kuomba na shida haijatokea. Na Bwana akamwambia Petro, ombeni msiingie majaribuni. Manake majaribu ikiwa mbele yako, Mungu anakupa kiu ya kuomba. Unajisikia kuombaomba tu, unajisikia saa zote uamke uombe, unajisikia mafungo ndani yako, unakuwa na hamu ya kwenda kanisani. Mungu anajua kuna kitu kitatokea. Na hii kitu kiko hivyo. Nimekiona katika huduma mara mingi sana. Kila unapopanga maombi usiisitishe. Kila unapopanga maombi usiachie njiani. Manake hata ukiwa kazini uende kwenye maombi. Hata ukija kanisani unasema nitakwenda kazini, nitakwenda kanisani, lakini sitakula chakula mpaka saa fulani ifike. Hata kwenye ofisi yako fanya maombi, kwa maana shetani akitaka kukupiga anakutenga na maombi, anakutenga na kanisa la kweli, anakutenga na Mungu, kwa sababu anajua anakuinda sana ndani ya familia. Kama wewe ndio unaombaka, vita vyote vinakuambukia wewe. Katika familia yako wengine watasoma ni kwa sababu unaomba, wengine watajenga ni kwa sababu unaomba, wengine watalindwa ni kwa sababu unaomba, wengine wataolewa ni kwa sababu unaomba. Sasa shetani akitaka kuipiga familia anakutenga na maombi, na Mungu akitaka kuepusha na shida ya kesho anakuongezea hamu ya maombi. Kwa hiyo hata kama maombi hayajibiliwa, omba tena. Hata kama imejibiliwa, omba tena. Hata kama unaona nguvu zinaisha, omba tena. Kwa maana kila aombaye Mungu muepusha na shida. Hatuko nguvu kwa sababu tumelapa. Hatupo nguvu kwa sababu ya decision fulani. Anasema Paulo, nayaweza yote katika yeye anayenitia nguvu. Na hata kutia nguvu pasipo maombi. Kuna wakati utapata insomni. Unawaza ni insomni, kumbe ni siku yenye balozi wangelikuya. Kumbe ni siku yenye ungefanya veiller na priere usiku. Sasa ukitaka fika mbali kwenye maisha ya kiroho, usiache kuomba. Geukia ndugu yako mwambie, shida ikiwa mbele, Mungu anaamsha maombi ndani yako. Mtu mmoja aseme amen. Haijawahi kukutokea? Unasikia kuombaomba ndani yako tu. Unasikia kuamka amka kuomba. Watu wanasema mbona unagonda saa hizi? Mbona unapata shida saa hizi?
Mbona kila siku mafungo? Kumbe Mungu alijua kulikuwa shida ambao ingelikutenga na Mungu, ingelikutenga na kanisa, ingeleta mauti mbele yako. Na ukiona unaomba na unapata shida na inapita, manake usingeomba ingelikupitisha. Sasa kuna watu wanasema mbona niliomba Mungu na ikatokea shida? No, ulitokea shida lakini ikashindwa kukupitisha kwa sababu ulitanguliza maombi. Maombi yote kabla shida itokee ni ushindi ambao unatabiri shida ikifika nitashinda. Kwa hiyo usiache kuomba. Usifanye wiki mzima na hujaomba. Usiingie kazini na hujaomba. Usianze semeni na hujaomba. Usianze mwezi na hujaomba. Shida zikifika zitakuja, lakini hazitakuwa na nguvu tena. Yesu anasema ombeni msije mkaingie majaribuni. Kwa Kiswahili kizuri, ombeni msiingie majaribuni. Haimaanishi kwamba majaribu haitafika, lakini mkiomba hamtaingia majaribuni. Kuingia majaribuni manake hamtashindwa majaribuni. Itafika majaribu, itafika ukataliwa, itafika kudharaulika, lakini maombi kitangulia mtashinda jaribu. Kwa hiyo shida si kujaribiwa, shida ni kushindwa majaribu. Alafu kuna watu wamejaribiwa kabisa, anapata jaribu kali, lakini kwa sababu ana nguvu za maombi anasema yote nayaweza katika yeye anitiaye nguvu. Soma Biblia vizuri. Mungu alipotaka kufungua mlango ya kujaribiwa kwa Ayubu, Ayubu alizidisha nguvu za maombi mpaka shetani alikuwa anamkuta Ayubu akiongea na Mungu. Na ndio maana katika jaribu za Ayubu alikuwa mshindi sana. Kwani maandiko nasema wana wa Mungu walipokutanana pamoja na Ayubu alikuwa pale, shetani akatokea. Kwa hiyo jaribu yote ambayo itakukutana kwa presence ya Mungu, hata iinuke namna gani, mwisho utakuwa mshindi tu. Kwa hiyo endelea kuomba. Mtu aliingia asubuhi ya leo na mtu mwenye kuingia hawako sawa sawa. Mimi nimeona watu ambao Mungu anaepushia vitu vingi kwa ajili ya kanisa. Jaribu ikitokea unazidi kuomba. Nipatie mfano miwili mitatu. Nilikuwa nahubiri kanisa moja kwa Antera President zamani. Ibada ikachelewa sana. Ilikuwa ya jioni msemeni. 18h30 lazima watoke. Nikafika 19h nahubiri, nikakata kuhubiri. Watu wakata wakasema endelesha. Nikaendelea kuhubiri. Watu wakasema 20h. Tukaanza maombezi, mama moja akaanguka. Wale walioanguka walikuwa wengi, lakini yeye ndio nilifuatilia. Nikaanza maombezi naye akaanguka, akapoteza fahamu. Dakika 30 mtu aseme chochote. Manake waombaji wakafanya maombi ya kipekee, mama akaamka. Hakujua kinachoendelea, akavaa vizuri kwa sababu alikuwa anarusha mpaka mavazi, anabakia na pantalon ndani. Tukamwambia aende. Na akatuambia ni mara ya kwanza anaanguka kanisani. Hajawahi kuanguka kabisa, ajue kilichomtokea. Kesho asubuhi anakuja, anaambia mchungaji, mnitie apostle akuje. Nikaenda. Akapiga magoti akaanza lia. Akasema jana nilikuwa nakufa. Manake fie wake alienda kutafuta mganga wa kienyeji, mfumo. Na mganga akamwambia dawa aliyoitafuta ni kuolewa na mzungu. Na akamwambia ili uolewe na mzungu manake mamako atakufa. Na akafanikiwa kuita mama yake akaonekana mkio mchana. Wakamwambia hivi tunamuona mkio sai vienea atakata roho. Na binti akapana pesa. Kuna watoto tunazaa lakini ndio sumu kesho kama haujui. Inaomba Mungu akusaidie. Na akapana pesa. Siku operation ya kumuua mama inaanza mpaka 0 atakuwa anakata roho. Ndio pale tunazika watu walio hai. Kumbe ile siku mama akakutaniwa ndani ya uwepo wa Bwana, na uwepo wa Bwana ina mamlaka ya kubadilisha mipango yote ya shetani na mipango yote ya wachawi. Kwa hiyo ilipoenea ile 20 wakamuita tena mkio, aseme kuliko aonekane ni kama picha ya Yesu ikaonekana mwa ile kio, aseme na kio ikapasuka. Juu ya hii ushuhuda mimi naweka mkono juu, pote watapeleka jina yako na picha yako, Bwana akutenge nayo na alete ushindi juu yako katika jina la Yesu. Mtu mmoja anipe amen zaidi ya jirani yake.
Geukia ndugu yako mwambie, aliye kwenye uwepo ya Mungu hashikwe na uchawi. Kwa hiyo binti wake akasema, mfumo akampigia simu akamwambia, tunamuita mama Sangali kanisani. Ase sasa kama hafe ni wewe utakufa. Ndio maana binti akamkia na mama yake wakalia machozi ili tumuombee Mungu amwepushie kufa. Manake usidharau wakati ambao unayoipoteza kwenye uwepo wa Bwana. Kwanza hauipotezi, lakini unaichunga ile wakati vizuri. Na hii presence yako leo ibadilishe kila plan yote ya shetani juu yako. Ibadilishe kila programu ya ibilisi juu yako. Ibadilishe kila ambacho alichokisema juu yako. Nipe amen nianze kuiona jinsi ulimwengu wa kiroho itabadilisha vitu. Shika ndugu yako mwambie, akitaka kututenga na mabaya yaliyo mbele anatuongezea maombi. Wangapi wanaamini kile kitu kitatokea kwako? Ile nimeiona katika huduma. Lakini pia akitaka kukutenga na ubaya ulio mbele yako, anafanya uliyeishi naye akufukuze. Wewe ukanielewe. Utaelewa utakapokomaa. Bwana akiona kuna ubaya mbele yako, chote anachokifanya ni nini? Yule uliyemsegemea sana anakuona ufai. Anakuambia toka. Sina lazima yako mpaka saa hizi, tunaachana wazima. Unasema mbona kazi inaisha? Mbona ndoa niliyoitegemea inaisha? Mbona hiki na hiki? Wewe unaona unapoteza kazi, kumbe ni kaburi ilipotea. Unaona unapoteza marafiki, kumbe ni sumu ulipoteza. Wewe ukaijue saa hizi, lakini miaka iliyo mbele utasema ilikuwa kusudi ya Mungu nitengane na huyu ili nikutanane na huyu. Kanisani kwetu kule binti moja alikuwa na mchumba, wanachumbiana, mchumba anashindwa kumwoa, alafu anaoa rafiki yake. Na inauma sana. Na mchumba alikuwa mwimbaji mzuri sana ule binti, akagonda kanisani. Lakini akanambia nini, baba, siwezi toka kanisani. Hata itokee nini, nitamtumikia Mungu wako mpaka mwisho. Alikuwa anashitia moyo, lakini ukiona hali yake alikuwa anafilisika. Ndoa ikafanyika. Tunaambia rafiki yake, namna gani utachukua mchumba wa mwingine? Akasema yeye ndio alijileta. Mwezi wa kwanza waliendelea, wa pili, wa tatu waliendelea. Ule binti ya kuacha kanisa aliendelea kuomba usiku na mchana. Alafu kule walipoana miezi 6 baadaye wakalungulia mnyumba. Hata maiti haikuonekana. Ule binti alikuwa pale iko kukilio, analia na iko naambia Mungu asante kuniepusha, kwa sababu kama ni mimi naungua leo. Ninavyokuambia leo, binti aliolewa na mtu wa baraka sana juu yake. Manake kuna wakati tunapata machungu ya kuachika, kumbe Mungu aliona mabaya iliyo mbele. Na mimi naweka mkono juu nitabiri juu yako. Kama kuna mabaya iliyo mbele ambao kupitia mtu fulani itakupata, Mungu akutenge na ule mtu ili usipate yale mabaya. Na niko na amen zaidi ya ndugu yake. Kuna wakati nauma, kuna wakati inasumbua, kufukuzwa, kuachika, lakini Bwana ameona nini itatokea mbele. Utaona kuna wakati Mungu anaona hii kazi itaingia na shida ya kipekee, na Mungu anaona pale mbele watu watauana hapa. Mungu analeta chuki ndani ya watu wakufukuza. Kwa hiyo unaendelea kulia, Mungu, kwa nini unaruhusu kazi iishe? Unaruhusu nifukuzwe namna gani? Mungu ana macho ya kuona hata 2050. Wewe unaona leo. Ndio maana wanasema katika kila jambo tumshukuru Bwana. Ina maana gani? Vingine hatujavielewa, lakini Mungu amevielewa. Haujawahi kuona katika maisha yako ya kiroho wala ya kimwili, haumkosee mtu lakini yeye anajifanya adui. Wewe haumkosee, bado moyo unampenda, bado unamfurahia, lakini yeye mwenyewe anajisikia kama hataki kuishi na wewe. Usiforce, mwache afanye vyake. Mungu anakuepusha mabaya ya mbele. Lakini jambo la tatu, Mungu akitaka kuepusha mabaya ya mbele, huwa Kuna damu lazima imwangike ama kuna kitu lazima ipotee. Sieleweke vizuri. Ikiwa mauti itatokea kwenye familia lako na ninyi mnafuga mbuzi, Mungu anaruhusu mbuzi ife. Kuna wakati utashangaa unapoteza kitu ya maana sana. Pesa inapotea $20,000, $10,000. Kwa nini pesa inapotea? Mimi naomba. Mungu anasema no, uzima wako ndio ulienda. Alafu nikaona uzima wako usiende, nikakubali uzima wa kuku uende. Mimi imeshanitokea, kuna roho ya mauti ilifuata familia langu. Na nilijua ilimlenga nani ile roho ya mauti. Watu walikuwa nyumbani wakaambiwa imbwa zinakufa. Mimi na zile imbwa za kizungu, imbwa zinakufa. Alafu mtoto wangu wa mwisho yupo hapa, mdogo sana, akasema msizike imbwa, msubiri baba atakuja ataifufua. Kwa hiyo wakanipigia simu wakanambia, Samia anasema utafufua imbwa, tunakusubiri hapa. Niliposikia hivyo nikasema na leo sikuje, kwa sababu nilijua haitafufuka. Kwa hiyo wakazika imbwa. Nilipofika nyumbani akanambia, baba, tulikuwa tunasema ukifika utafufua imbwa. Nikasema saa Yesu mliizika wapi? Sasa akanambia haiko mbali, iko hapa Mlupango. Nikamwambia acha ile iende, Mungu anatuepusha na mauti. Nilijua haitafufuka tu. Anatuepusha na mauti. Lakini ni bahati mbaya kwa sababu ningelikuwa hapa ile imbwa ningeifufua. Ningali nasema tu ingine kakufa. Akaniita tena, watoto wadogo sijui wana akili namna gani. Hawana huruma. Akaniita akanambia ingine inakufa na tuyaizika. Na mimi nikawasha gari nikasema wananiita kubiro haraka haraka. Tutaonana baadaye. Sasa nilijua ile kufa kwa imbwa ilikuwa inalenga mtu fulani. Ni hivi inafanyika mlimwengu wa kiroho. Mungu alikuwa anajua utakatwa kichwa, anaruhusu na kwa damu inaruka. Mbona naumia na mimi naomba Mungu sasa. Mungu anakuepusha mengi zaidi ya ile. Ukiona unapoteza kitu cha maana, maana ni uzima yako ingelipotea. Na mara nyingi Mungu hutuepusha kwa njia tusiyoizani. Kupoteza haisumbue kama wewe haujapotea. Maana hata ukipoteza kama wewe bado ni mzima, chote ulichokipoteza kinaweza rudi mara saba tena zaidi. Natabiria naye nifuata kwa njia hii kwamba chote ulichopoteza kitarudia tena. Mtu mmoja yuko na amen zaidi ya mwenzake. Ambia jirani, Mungu hataruhusu mabaya ikupate. Yes. Atafungua mlango labda ya kupoteza kitu fulani, na utaanza jiuliza, Bwana, mbona hiki kinatoka? Na utaona kanisani mtu mmoja tu anakimbia kanisa. Haujamkosea, haujafanya chochote, ulimtendea mema, kumbe Mungu anajua huyu angelikuua kesho. Mimi sina zile mafundisho za kusema Yesu anasema atakayenitoa yupo hapa, anaye sijui nitachovya naye fasi moja, sijui. Mimi nikimujua naambia shima pale usikule na mimi toka. Kwa sababu kuna watu lazima watoke ili maisha yako yaendelee. Mtu mmoja aseme amen. Na tunapoteza kwa njia zote. Bwana akitaka kuepusha mabaya iliyo mbele yako, kumbuka nilisema ya kwanza ni nini? Mwalimu yuko naeleweka na waza. Ya kwanza na kuongezea nini? Ya pili anaruhusu ufukuzwe. Ya tatu upitisha shida zako kupitia kitu fulani au mnyama fulani. Lakini pia Mungu akiona shida iko mbele yako, huwa anakulazimisha kufanya kitu ambacho kitasumbua roho yako inayoitwa zabiu au sadaka ya kuteketezwa. Ile lazima ujue. Hii nitaifundisha vizuri. Mara mingi hatutoi sadaka tu ili tubarikiwe, lakini kuna wakati tunatoa sadaka ili tuepushwe. Sijui naeleweka na mtu mmoja hapa. Hatuitoe sadaka mara nyingi ili tubarikiwe. No.
Lakini kuna wakati tunaitoa sadaka kwa sababu kuna shida imeonekana, na Mungu wa mbinguni anaona hii shida itakupeleka India na itaugharimu pesa nyingi sana. Kwa hiyo Mungu anasema juu asimuopere care, basi muondoe fiko, basi acha afanye sacrifice fulani. Mtumishi mmoja pale Bujumbura, Mkongomani, alienda kuhubiri, akamwona mama moja, akamwambia, mimi naona miguu yako itakatwa, na Mungu anasema hapa kanisani kwenye mnafanya kazi utoe $2,000 ili ifanyizie Mungu kazi, atakuepushia yale maradhi. Sasa sisi wa Pentecost mambo kama yale hatuwezi kuelewa. Akamwambia no, Mungu hawezi kunilazimisha nitoe pesa. Akaongea na pasta fulani, pasta akamwambia wale ni watumishi wa uongo. Kumbe huyu jamaa alikuwa ametumwa na Mungu peke yake bila kujua. Ilitokea nini? Huyu mtumishi akajiendea Kinshasa, huyu mama akabakia. Mwezi kaanza, miguu ikaanza kuvimba, na alikuwa na hela. Mwezi kafata, miguu ikaanza kuvimba. Kwa hiyo akaenda kuangalia, kumbe ana kansa. Ikamletea shida, wakasema wampeleke India. Kufika India wakamwambia tutakufanyia operation, lakini tunaviona ulishaozeshwa mpaka inapanda ndani ya tumbo. Kwa hiyo operation itamkute $20,000 Amerika, na baada ya kumuopere akakufa. Na mbele ya kufa wakamuita ule mtumishi, walitafuta namba yake, wakamwambia ile pesa tunao. Akasema Mungu ameshafunga mlango wa kuipokea, kwa hiyo pesa mubaki nazo, na kufa akakufa. Kuna vitu Mungu anaweza kulazimisha na unafikiri ni ujanja ya mapasta, na unafikiri wako kwenye njaa. Ni kweli wa uongo wapo, lakini pia kuna vitu Mungu anaongea kwa njia hiyo. Bwana akiona mabaya iliyo mbele yako anakuweka kwenye mtihani. Manake hatutoi kwamba baba nimetoa nipate baraka leo. No, uzima yako ni zaidi ya baraka unayohitaji. Kwa hiyo kuna zingine tunafanya kafara, tunafanya sadaka ili Mungu atuepushe na mashida ya kesho. Nimeisema ile ushuhuda miaka mingi. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa kanisani, pastor anahubiri, akamwambia tu wazi, tosha gari yako, patia mke wa pastor. Aseme nasikia ni msukumo wa ndani. Na watu wa Kinshasa wao wanakomaa kwa mambo ya kutoa. Akatoa gari nyipya alinunua, akapatia mke wa pastor. Na akarudi bila gari. Yaani hakutoa gari kwa sababu ana nyingi. Akarudi bila gari nyumbani na mke wake. Mke wa pastor alikuwa anatembeza gari saa 12 za jioni. Tana majambazi wakamwambia atoke kwenye gari, wanataka kumpiga masasi. Kuangalia sura, kumbe ni mke wa pastor. Akasema wewe unachukua gari ya watu kwa nini? Akasema mimi nimepewa. Majambazi wakamwambia tulipewa plaque number, tulipewa rangi ya gari, tulipewa aina ya gari, tumuue mwenye gari. Sasa umwambie anaponyoka. Mke wa pastor akatetemeka, akaingia kwenye gari. Unajua wale wakikutokea unakufa kabla hawajakupiga masasi. Kaingia kwenye gari, akaenda kwa mwenye gari akamwambia iliyotokea, na akamwambia nakurudishia gari yako. Mwenye gari naye akamwambia mimi nimeshatoa, na mtu akitoa lazima ibakie kule kule. Ye alizani alikuwa anatoa gari, kumbe alikuwa anapana serikali yake. Mkono wangu uko juu kwa ajili yako. Sadaka unazozifanya kwa ajili ya Bwana ikuondolee matatizo iliyo mbele yako, mbele ya watoto wako, mbele ya mume wako, mbele ya jamaa yako. Nipe amen mara tatu. Acha nichambue dakika kidogo maandiko haya. Njaa inakaa Israeli. Mtu mmoja aliyeruhusiwa kula vizuri saa aliyotaka anaitwa Eliya. Kiomboombo kunguru alimletea mkate saa aliyotaka. Eliya alikuwa anakula saa aliyotaka, alikuwa anakunywa maji. Yaani watu wote walilia, lakini Eliya alikuwa kwenye mazingira mazuri sana. Ukimtii Bwana sana, ile mvua ambayo itashusha nyumba za wengine itainua safina yako. Wakati wengine ambao watapotea, wakati wa Noa, Noa alikuwa anapanda juu kila wakati. Na kunguru alimhudumia Eliya usiku na mchana, na Eliya alikuwa anakula vizuri. Lakini Bwana akaona ndani ya nyumba ya mwanamke wa Sarepta mna shida tatu kubwa, nitaongea mbili. Shida ya kwanza, roho ya mauti ilitawala nyumba ya mjane wa Sarepta. Mume ameshakufa, anabaki na mwana wake wa pekee.
Na Bwana akaona punde kidogo huyu naye atakufa. Jambo la pili ambalo liliwakabili ni kwa sababu walikuwa na njaa kubwa sana. Mungu atafanya nini? Eliya ana njaa, anakula anytime, anafurahia chakula saa zote. Unaambie haupigake, haupanake ration, lakini kiombombo inafanya livraison à domicile. Tena kwenye kisima, Bwana akaikausha kisima, akamwambia Eliya, wende kwa mjane wa Sarepta atakuhudumia. Swali yangu ni hii, kama wewe ni mtu wa akili, kati ya mjane wa Sarepta na kati ya Eliya, nani ana shida? Eliya hana shida. Eliya alikuwa anakula vizuri. Eliya aliishi mahali ambapo Bwana amemhudumia, lakini Bwana aliona shida itakayotokea kwa maisha ya mjane wa Sarepta. Alafu akamtuma Eliya akuje kama mwenye njaa. Labda mjanielewa, mtanielewa vizuri. Ndani ya nyumba ya mjane wa Sarepta mlikuwa njaa na mlikuwa roho ya mauti. Eliya alikuwa hana njaa. Nibadilishe niseme hivi juu nielewe. Kati ya Yesu pale kisimani na mwanamke Msamaria, nani ana kiu ya maji? Nani ana kiu ya maji? Sababu tatu inaonyesha kwamba mwanamke ana kiu ya maji. Ya kwanza, alikuwa na chombo ya kutekea maji. Yesu alikuwa hana chombo. Sababu ya pili, mwanamke ni mwanadamu, lakini Yesu ni maji ya uzima. Maji hawezi kuwa na kiu ya maji. Sababu ya tatu ni Yesu alifika pale kisimani mbele ya mwanamke. Ina maana angelikuwa na kiu ya maji, angeliikunywa na mwanamke hajafika. Lakini akamwambia nina kiu, nipe maji. Alipoanza kufanya mizaa, akamwambia ungelijua ni nani ya kuombaye. Tunapokuwa kwenye majengo, si kanisa ina shida. Tunapokuwa na shida kanisani, si kanisa ina shida. Ni Mungu anataka kuitatua shida yako kwa njia hii ambayo unafikiri ni shida. Labda niongeze kitu nieleweke. Kati ya Isaki na Esau, nani ana njaa? Ni Esau ana njaa. Isaki anamwambia Esau, wende unitafutie msosi, wende upige nyama kwenye mawindo, niletee, nitakubariki. Si kusema Isaki anakosa kondoo. Kondoo walikuwa wengi wanazunguka pale. Hata Esau akichelewa, Yakobo atakaanga mchuzi. Bwana akikuomba kitu haimaanishi anakikosa, anacho. Kumbuka alipoanza huduma alitembea ndani ya chombo ya Petro, na Petro akafikiri bila chombo yake Yesu asingetembea. Ilibidi Yesu akuja anatembea juu ya maji siku moja ili amwambie Petro, hata ungeniima chombo chako ningetembea juu ya maji. Na kwa nini kwa mitume wote Petro peke yake ndio Yesu amuite atembee juu ya maji? Nikutaka kumwambia uliponipatia chombo yako nami nakupatia bahari yangu tembee juu yake, manake hata ungeniima ningejisaidia mwenyewe. Anasema Goligota nina kiu, nipatie maji ya kunywa. Wanamuima maji, wanampatia sifongo inayojaa siki. Walipomtoboa mbavu yake, hamkutoka siki, mlitoka damu na maji, ili awaambie hata mliniima maji, maji nilikuwa nayo. Kwa hiyo usijivune kanisani kusema ami kama sitoe kazi ya Yesu endelea. Itaendelea, lakini wewe utakufa na unaacha kila kitu. Elia akamwambia nipe maji ya kunywa. Mama akasema kama maji utaipata. Akamwambia no, nitengenezee na kaunga kadogo ni yule. Akasema baba, kama Mungu aishivyo, nabakia na mkono hii moja ya unga, nile na mwanangu na tufe. Mnanielewa vizuri kwamba walikuwa na njaa na walikuwa na pepo ya nini? Ya mauti. Kwa sababu mtu akianza kusema mambo ya kufa kufa, maana yake karibu atakufa tu. Elia akamwambia mama, wende tu nisongee nikule kwanza, vingine tutaviongea nyuma. Alikuwa ameshalapa gisu unalapaka pale. Zaidi mkongomani, sina ta sanfra. Tu es sanfra bafani. Sina ta sanfra na $20 iko hapa. Sina ta sanfra na $1000 iko pale. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni alijua huyu mama akikataa kufanya hivi juu ya Elia, kifo yake inafika. Kuna wakati Mungu anakulazimisha kufanya kile kilichobaki. Kwa wengine walio na mbili wapane moja.
Lakini kwa Abrahamu ataambiwa mpe mwana wako wa pekee. Kuna wakati Mungu atakuweka kwenye mtihani ya kusema nipe kile kilichosalia. Mama akasonga chakula akaweka pale, akafikiri Elia atamuita mtoto. Elia ana huruma ya kuita mtoto. Elia alikula chakula, mtoto alizunguruka, mtoto aliimba, mtoto alipita, anamsalimia mtumishi, haleluya, anasema amen. Anakula chakula, anazunguka huku, mtoto anamwangalia mpaka chakula inaisha sahani yote, na hakuna mgeni mbaya sana mgeni wa hivi mnyumba. Na baada ya kumaliza kukula akamwambia mama asante sana. Mama akamwangalia, hasira ilishapanda. Akamwambia usiogope mama, wewe ndio angalie fasi unawekeaka unga. Ingekuwa wa mama ya leo ingemwambia tu nishakwambia hamna kitu humu. Lakini huyu alikuwa na imani, asema akaenda angalia ile ngungulu ya kuwekea unga imejaa. Kuanzia chini mpaka juu imejaa. Mafuta imejaa. Tena Elia akamwambia songa tena tukule sasa. Maana ya kwanza ilikuwa yangu, ya pili itakuwa yetu sote. Na ni vile mkazi ya Mungu. Unapopata kazi, malimbuko ya kwanza leta hapa. Ya pili tunachangia cha 10 na nyingine unabeba. Ni kitu kiko wazi sana lakini nyinyi muelewe. Kwa hiyo akaishi mwele nyumba, aseme akitosha pipa ya unga, sahani ya unga akiitosha, maana kingine inaongezeka. Walikula chakula mpaka mama akasema, ah, nisingefanya hivi maisha yangu ingeharibika. Lakini baada ya siku chache mtoto akafa. Akamuita Elia akamwambia kuja. Mtoto anakufa na tunaishi na wewe. Elia akamwambia usiogope. Elia akajilaza na kuomba juu ya mtoto, na Biblia inasema mtoto akafufuka. Mama akasema sasa najua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu na kila unachokisema kinatokea. Maanake mtumishi wa Mungu hujulikana kwa utimilifu ya kila alichofanya nini, alichokisema. Unajua huyu ni mtumishi wa Mungu. Nikuulize hivi, asingepokea Elia, huyu mtoto angelikufa na Elia yupo, nani angemfufua? Asingepokea Elia ndani ya nyumba yake, chakula kingekauka na mama angelikufa na watu angelikufa. Kwa hiyo nani alikuwa na shida? Tunatambua kwamba ni mjane alikuwa na shida, lakini Elia alikuwa hana shida. Mungu akitaka kukuepushia ile matatizo unayo, anakulazimisha utoe kwa machozi. Anakulazimisha utoe kwa machozi. Mimi nimeona vingi katika huduma mpaka natoa gari kwa machozi. Nilikuwa na gari moja. Leo nina magari ambayo hazina hesabu. Kwa sababu apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mimi nimeshawapatia watu magari hapa bila kuhesabu. Na kwa sababu nimewapatia watu magari au viwanja, mimi siwezi kuvikosa. Mungu hawezi kupatia kitu kenye hawezi fanya. Ukiendelea mnivo ya kutoa $10, utabakiaka pale mpaka siku utakufa. Ukipakia mnivo ya kujishusha, uko na mwaeme unasema mie nivo yangu ni 10,000 francs, na Mungu atakuachaka pale mpaka kaburini. Mesiku utabadilisha mawazo yako ya kujua kwamba hata $100 wanaipatiaka Mungu, hata 1000 wanaipatiaka Mungu, hata 5000 wanaipatiaka Mungu. Ndio siku Mungu atakuwa anakubariki kwa njia usiyoifahamu. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Weka mkono wa kuume juu tuombe Mungu na wewe. Sema asante Yesu kwa neno lako. Asante kwa ujumbe mzuri huu. Asante kwa kunibariki. Unisaidie Bwana, nikutolee usiku na mchana katika jina la Yesu.